Karibu katika channel yangu, ni mimi Faraja Euphrase. Leo tunaendelea tena kuangalia tutorial nyingine, kama ambavyo unaambia kwamba uliza swali lolote ili niweze kutoa hilo somo kwa kutokana na hilo swali ambalo umeuliza. Sasa kuna mtu ameuliza namna ya kufanya kulink sheet, yani sheet 1 na sheet 2. Yani wakati unaingiza data katika sheet 1, basi hizo data ziwe zinaenda pia katika sheet nyingine automatically. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, like na ukacomment, lakini pia unaweza ukauliza swali ili uweze kujifunza. Kwa hiyo tuanze, na naomba ufuatilie kwa makini. Sasa hapa na document na Excel ambayo niliandaa katika shule moja hivi, niliyokuwa naandalia general timetable ambayo ndio hii hapa. Sasa ukiangalia general timetable ya sheet 1 ni hii hapa ambayo ina jina yake ni general. Kuna sheet nyingine ambayo kuna sheet ya heading, kuna form 1A, form 1B. Sasa general timetable ni kwamba inaonyesha, yes, ni timetable ya shule nzima ambayo inahusisha siku na vipindi vilivyopo katika kila darasa kwa siku hiyo. Sasa baadaye sasa nataka nitengeneze sasa sheet ambayo itakuwa ina contain darasa moja. Mfano hapa kuna hii sheet ya hii hapa ambayo yenyewe ina contain ratiba ambayo ni ya darasa. Ukiangalia hapa inaandikwa form 1A class timetable, lakini hii huku ni general timetable ambayo inahusisha form 1A hadi form 4C. Kwa hiyo nataka sasa kulink kwamba wakati naingiza data katika sheet hii ya kwanza, mfano hapa form 1A, kipindi cha kwanza katika form 1A kuanzia saa ile saa 2 ni mathematics. Kwa hiyo nataka wakati naingiza hii hapa math iwe inaenda moja kwa moja katika ile ratiba ambayo ni ya darasa ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo unaona hapa kuna math, lakini hii ukiangalia maana yake imetoka kule automatically katika hii general ambayo ni hapa math. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hapa, ngoja kwanza nizitoe hizi ili uone jinsi nilivyozilink hapo. Kwa hiyo nitatumia hii hapa kama mfano. Kwa hiyo hapa nilitengeneza kwanza hii ikiwa blank, then nikaanza kudumbukiza, nikaanza kuilink hiyo kati ya hii sheet ya general na hii sheet ya form 1A. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Kwa hiyo nenda katika sheet ambayo unataka data ziwe zinaenda automatically, ambapo ni katika hii form 1A. Manake wakati naingiza hapa katika, na wakati naandika huku, hizi data ziwe zinaenda moja kwa moja katika hizi sheet nyingine. Kwa hiyo mfano nikiingiza data hii katika math hapa form 1A kipindi cha kwanza, iende moja kwa moja katika hii sheet hapa kipindi cha kwanza kwa siku hiyo form 1. Nikiingiza hii hapa form 1B ambayo ni English, basi iende katika sheet hii ambayo moja kwa moja bila kwenda tena kuandika mara ya pili. Sasa unazilinki vipi? Ni kama ifuatavyo. Hakikisha hii hapa seli hii ya kwanza ndio hii hapa iwe active, then andika alama ya sawa sawa. Ukishaandika alama ya sawa sawa, usiklik tena kitu chochote, rudi katika sheet ambayo ndiyo source ya data ambazo unataka unaandika kule. Kwa unaenda kwenye general, then na hapa nataka ni kipindi cha kwanza kule nimeweka cha form 1A. Kwa hiyo nita click hapa mara moja, then press enter, then enter. Umeona hii math imekuja moja kwa moja. Na au kuna njia ya pili tena. Ukiangalia ukiweka cursor hapa katika hii math, ukiangalia formula yake ni hapa general C7, maana yake hii data imetoka katika sheet ya general. Hii maana yake ni jina la sheet, hii general ni jina la sheet, then C7 ni ile cell ambapo ile data yetu ipo. Kwa hiyo mfano ukirudi sasa, ukirudi kule, maana yake hii math imetoka katika sheet ya general katika cell ya C7 ambayo ndio hii hapa. Hii hapa math ipo katika C7 ambayo cell name yake ndio hii hapa, hii name box ya hii cell ambayo ipo katika form 1A. Kwa hiyo Kwa hiyo kama unajua data kwamba njia ya pili ni kwamba mfano njia nyingine, mfano hapa nataka nisiandike alama sawa sawa, maanake unaweza ukaandika ile jina la ile cell ambapo ile data ipo, baada ya kuandika ile alama sawa sawa, sasa hii niitoe. Unaweza sasa ukaandika kwa sababu unajua kabisa kwamba hii math names, hii jina la hii cell ni C7, lakini jina la sheet ni general. Kwa hiyo sasa una uwezo wa kuandika kwa maneno kwamba ukaandika ukaiweka kasa hapa, then ukaandika hapa, ukaanza na alama sawa sawa, then ukaandika general, unaweka alama ya kushangaa, then andika namba ya cell ambapo ile data ipo ambayo ni C7. Ukienter pia inakuja. Kwa hiyo unaweza ukaandika au ukatumia ile alama ya sawa sawa then ukarudi kule. Lakini njia rahisi ni hii ya kuweka alama ya sawa sawa, then rudi katika tumeweka alama ya sawa sawa katika siku ya Jumatatu kipindi cha kwanza katika kidato gani, form 1A. Kwa hiyo nenda sasa katika hii sheet ya general ambapo ndo tunakuwa tunaandika hizo data zetu zizo zinakuja huko automatically. Kwa hiyo utaenda katika sehemu ile ya form 1A, lakini siku ya Jumatatu kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nenda hapo sasa. Hii ndo form 1A ni hii hapa. Ni hii row ndo form 1A. Lakini kipindi cha kwanza maana yake ni hiki hapa, then click, then press enter. Tayari data inaenda automatically. Sasa ukitaka na hizi nyingine hapa zije automatically, maana yake una drag hapa, unaweka kasa yako katika chini ya hii cell, ikija hiyo alama ya plus ya kujumlisha ambayo ni nyeusi tofauti na hii hapa, kwa sababu kuna alama, kuna hii, kuna hii, alafu kuna hii cheusi, ndio una drag sasa hapa ili zile za hapa zije automatically. Kwa hiyo unaishia hapa ku drag, ukiachia tayari zile nani zimekuja automatically. Kwa hiyo una drag kwenda hivi, usidrag kwenda chini. Ukidrag kwenda chini, kumbuka pale chini italeta ili iliyoko chini yake kutoka katika C7, maana yake itatoka C7 itaenda general C8, ambayo ukidrag kwenda chini maana yake italeta hii hapa, lakini hii ni form 1B, kwa hiyo haitakiwi uende hivyo. Kwa hiyo siku ya Jumanne au ukitaka kwenda tena kuweka hapa, weka alama ya sawa sawa. Lakini tunataka tupate sasa kipindi cha tano form 1A siku ya Jumatatu ni kipindi gani? Unarudi kule kwenye general, kipindi cha tano form 1A ni hapa, bonyeza hapa pam, then enter, inakuja hapo, then drag. Ukidrag tayari hapa imejijaza automatically. Hivyo hivyo hata hizi siku nyingine utafanya hivyo hivyo. Ni Jumanne lakini ni form 1A. Kwa hiyo weka alama ya kusawasawa, nenda Jumanne, siku ya Jumanne lakini ni form 1A kipindi cha kwanza. Haya, siku ya Jumanne ni hii hapa. Kipindi cha kwanza form 1A ni English. Kipindi cha kwanza form 1A English, then press enter, then itakuja kama hivi. Sasa ili upate tena vipindi vinavyofuata hapa, drag tena, drag itakuwa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sasa Jumanne kipindi cha kwanza ni English, cha pili ni English, cha tatu ni agriculture, cha nne ni agriculture. Ukirudi huku ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ikitokea ukabadilisha sasa hapa, mfano ukiangalia pia hii hapa kuna English, English, Jumanne, kuna English, English, agriculture, agriculture. Jumanne form 1A ndio hii hapa, English, English, agriculture, agriculture. Kwa hiyo sasa mfano ukibadilisha pale data, mfano kipindi cha kwanza labda ukibadilisha sasa pale kipindi cha kwanza siku ya Jumatatu, ukibadilisha hapa automatically hata kule panakuwa panabadilika. Mfano sasa hapa ukaandika biology, manake na kule inakuwa imebadilika automatically biology form 1A rudi sasa hapa, unaona hapa imebadilika automatically. Kwa hiyo kila utakachobadili kule, kwa sababu tayari umesha link sheet hii inachukua data kutoka katika hii general. Ana yake sasa utakapokuwa unabadili kule na huku panabadilika automatically. Kwa hiyo ukibadilisha tena ukarudisha ile math, ukienter, maana yake na huku tayari Panabadilika, inabaki math. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukalinki sheet 1 na sheet 2 au sheet mbalimbali. Sheet 1. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ukiendelea tena hata hivyo 1B hizo zote unazilinki namna hiyo hiyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Mimi nikushukuru kwa kusikiliza, lakini usisahau kusubscribe, share, comment, lakini pia unaweza ukauliza swali, unataka kujifunza nini katika Excel. Asante sana kwa kunisikiliza.